Naam, mtazamaji bwana, siku ya jana kuna hii project ambayo Harmonize Konde Boy bwana aliamua kuivujisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile kuhinti kwamba kuna kazi mpya kabisa inakuja kutoka kwake. Bwana, watu wengi sana kiukweli, mitandao ya kijamii imefurika habari, imefurika comments, watu wakiwa wanasubiri kazi mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ambapo hii ngoma bwana amemuimbia Kajala. Yaani ukiitazama tu kionjo jinsi kilivyo kinajielezea wazi dhahiri shahiri kwamba ni nyimbo ambayo ameimba ya mapenzi kwenda kwa mpenzi wake Kajala ambaye yuko naye kwa sasa. E bwana, Konde ameamua kuachia kionjo ambapo amekidrop siku ya jana na kilienda viral. Yani ile video baada tu ya kuitease kwamba kuna ngoma mpya inakuja na yuko na Kajala kwenye gari na maua na nini, e bwana, ni moja kati ya kazi ambazo zimeenda viral kweli kweli. Na kama unavyoelewa wabongo bwana, wakipenda kitu lazima utaona reaction zao mitandaoni, japokuwa nyimbo bado haijatoka officially kabisa, lakini tayari imetoka hicho kionjo na watu wameshaanza kukifanyia challenges katika baadhi ya page. Ukipita TikTok, ukipita Instagram, unakutana na video ambazo zinaonyesha vijana mbalimbali wakiwa wanafanya challenge ya nyimbo hizo za nyimbo hiyo mpya ya Harmonize ambayo bado haijatoka rasmi. Lakini pia peji mbalimbali ziliripoti kuhusiana na hiyo taarifa wakiwa wameandika kwamba bwana, muda wowote kuanzia sasa Harmonize ataachia ngoma mpya kabisa ya mapenzi. Kwa hiki kionjo unaona kwamba wimbo utakuwaje. Wadau wamepewa hiyo kama homework, waseme wenyewe kwamba kutokana na kionjo ambacho Harmonize amekiachia, je, wanahisi kwamba nyimbo itakuwaje? Lakini pia baada ya kufanya hivyo ni kwamba mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamekuwa very excited, yani wamefurahi kweli kweli na wameanza kutamba kwa mashabiki wa Diamond, wameanza kumtambia Diamond, wameanza kumponda Diamond. Kwa mfano bwana Abi Kubanga, shabiki kindakindaki kabisa wa Harmonize Konde Boy, ameposti video akiwa anasema kwamba sasa wale watu wa mawigi wakae pembeni, kazi kali inakuja. Kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Diamond katika wimbo wake wa Happy amevaa wigi. Sasa kutokana na sababu hiyo, bwana Abi Kubanga anakuambia kwamba wazee wa mawigi wajiandae. Naona sasa hivi wapo katika wakati mgumu, Konde anataka kuachia chuma cha mwaka. Umeona bwana eh? So hebu msikilize hapa Abi Kubanga mwenyewe akilizungumzia swala hilo.
Mi nasemaje? Wavaa mawigi leo mtatafutana leo. Konde anaachia dubwana jioni hapo, mutatafutana na mawigi yenu ya mchongo. Haya bwana, baadaye. Mi nasemaje? Wavaa mawigi leo mtatafutana leo. Konde anaachia dubwana jioni hapo, mutatafutana na mawigi yenu ya mchongo. Haya bwana, baadaye.
Ya, so hicho ndicho alichokizungumza Abi Kubanga, lakini pia hapa chini akasema kwamba bwana, leo mtajua kwa nini amejiita jeshi. And then hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana, hakuna chochote, ushamba tu, hakuna wa kuweza kushindana na yule mwamba. Jamaa amebadilika na amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hata ufanye nini, na ukijaribu kushindana na huyu mwamba ndiyo kwanza unamuongezea nguvu, tena ni tsunami. Yeah, so hiyo ni comment, lakini pia hapa kuna comment nyingine. Kuna mdau hapa ameandika kwamba haya bwana, baadaye. Kuna mwingine anasema hapa hata ufanyeje hawezi akatoa ngoma ambayo ikaifikia nyimbo ya Happy by Diamond Platnumz. So hiyo pia ni comment ambayo imejitokeza, lakini baada ya hayo yote ni kwamba tayari Harmonize Konde Boy ameamua kurelease teaser ya music video ya hiyo ngoma ambayo inatarajiwa kutoka anytime soon. Sasa katika hii teaser ambayo Harmonize ameitoa bwana, ndipo hapo tunapokuja kushuhudia kwamba kumbe hii ina relate na zile picha ambazo zilisambaa siku ya jana, kwamba katika hii video ambayo inakuja Ambapo Harmonize mwenyewe ameitease kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameonyesha kwamba of course yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa bwana ndiyo yaliyotumika katika hii music video. Kwa hiyo yale makombat ambayo tulikuwa tumeyaona ameyavaa yalikuwa ni kwa ajili ya kushuti hii video. So leo bwana ndio ameonyesha the way ambavyo video hii itakuwa na muonekano gani, ambapo hapa tumeshuhudia wameshuti sehemu ambayo ni jangwani kama Uarabuni kule kwenye vita vita, alafu pia tunamuona Kajala akiwa anaendesha gari. Kuna picha ya Paula na Kajala kwenye dashboard pale. Harmonize anaonekana akiwa yuko maabara ya kijeshi, lakini pia baadaye bwana ni kwamba kama vile amepewa lifti na Kajala and then wanaondoka wakiwa na furaha. Kuna wakina Sam Chaupole humu, hawa ni members wa Konde Gang. Tunamuona Kajala akiwa kama vile amechukia. Nyimbo inakwenda kwa jina la Wewe. Kwa hiyo mpaka title ya nyimbo tayari tumeshaijua, ngoma inakwenda kwa jina la Wewe. Sasa hapa Harmonize ameandika kwamba leo midnight, yani majira ya saa 6 usiku, ngoma hii itaachiwa rasmi. Sasa kitendo cha Harmonize kutease kuachia kazi karibuni kabisa na Diamond Platnumz au baada ya Diamond kuachia ya kwake ni kitu ambacho kimeonyesha jinsi gani ambavyo ushindani unazidi kukua kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwani wadau mbalimbali bwana huko wanaona kabisa kwamba Harmonize amefanya hivi kwa lengo moja tu, kuleta competition kwa Diamond Platnumz, kwani Diamond tayari yeye ameshaachia nyimbo yake inaitwa Happy. Sasa Harmonize anakuja na ya kwake inaitwa Wewe. Kwa hiyo watu wanaisubiri kwa hamu waweze kuona kwamba je, ipi itakuwa ni kali zaidi. Sasa hapa katika comment section, baada tu ya Harmonize kutease kurelease hiyo video, wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, na moja kwa moja nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa. Mario anasema kwamba bwana, hii ni kama movie. Mwijaku anasema wamekwisha. MC Mboneke anasema bwana, unafanya vizuri sana jeshi, ila leo nimechoka, nitakufollow kesho. Kusa anasema kwamba movie hii tunaisubiri. Mr Mwanya anasema kwamba bwana, mtauana sasa ka, yani anasema kwamba watamalizana, maana kila mtu sasa hivi anaachia jiwe. Aristote anasema kwamba bwana, vita bado mbichi. Lamata anasema kwamba bwana, nyie kweli mna moto. Fina anasema can't wait, yani hawezi kusubiri. Kari anasema kwamba bwana, basi movie inatoka leo. Bwana mambo hayo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba bwana, the way ambavyo Harmonize alivyojipanga kuachia ngoma hii, kwa jinsi ambavyo ametizi hii video, watu wengi sana wamekuwa impressed na the way ambavyo maandalizi yalivyo na jinsi ambavyo video inavyoonekana. Kwa hiyo pia vile vile ukizingatia swala zima la ushindani, hiyo pia inajazia au inachochea, inaleta chachu ya watu kupata radha ya kusubiri kwa hamu kazi mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.